Dunia. Msione nalewa, ndio maana nalewa.
Kama kuna moja ya waigizaji ambao wataanza mwaka vibaya katika movie yetu ya Dunia, basi ni Manyanya. Manyanya bado ana safari ndefu sana, huku changamoto zinaenda kumwangukia yeye. Lakini kabla hatujaendelea, kabla hatujajua ni changamoto zipi hizo, kwa kweli shabiki yetu ambaye hii movie unaikubali sana na inakufundisha mambo mengi sana, lakini pia kama umeuanza mwaka ukiwa mzima wa afya kabisa, basi hebu bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ya kwamba wewe umeuanza vyema mwaka huu na unaamini kabisa kwamba unaenda kuwa mwaka wa mafanikio. Mimi naamini kabisa kwamba wale wote ambao tunaikubali hii movie ya Dunia tutaungana hapo chini ya video hii hapa hivi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kwamba tumeuanza mwaka vyema kabisa. Sasa tumeona kwamba Manyanya ni mmoja wa watu ambao wanaifanya hii movie na kuwa poa sana. Yaani kiufupi ni kwamba ukimtoa Manyanya kwenye hii movie ni kama vile hainoki, kwa sababu yeye ndio anapendezesha upande wa Violet, yeye ndio anapendezesha upande wa Matilda, lakini yeye pia ndio anapelekea sisi tunaona sasa nini ambacho anakifanya Catherine kutokana na kwamba anamhitaji Manyanya kwa hali na mali. Sasa plani bado ziko nyingi sana kuhakikisha kwamba Manyanya anaingia katika 18 za Catherine, na mwisho wa siku huenda Catherine amiliki Manyanya au Catherine aweze kumweka Manyanya katika engo ambayo hatoweza kuwa kimahusiano na Violet wala na Matilda. Sasa kuna mawili hapa ambayo huenda akaenda kufanyika na ndio ambayo yanaweza akaenda kuwa ni hatari zaidi kwa upande wa Manyanya. Namba moja ni kwamba wazo alilonalo ama moja ya plani ambazo yuko nazo Catherine ni kwamba amfanye Manyanya aweze kuwa ndondocha. Sasa au Manyanya aweze kupewa limbwata katika namna ambayo Catherine aweze kumfanya Manyanya awe anamwaza yeye tu muda wote na sio Matilda kama ambavyo mwanzo ilikuwa hivyo. Lakini plani ya pili pia ni kwamba anataka kumdhuru Manyanya na kumharibia katika kiasi ambacho Matilda hatotamani kabisa kuendelea kuwa na Manyanya kwenye mahusiano, wala Violet naye atajikuta tu anamchukia Manyanya from nowhere na kuona kwamba ni mwanaume ambaye hastahili kuwa naye tena. Hizi ndizo plani ambazo mpaka sasa hivi Catherine yuko nazo na anaamini kabisa kwamba anaenda kuzitekeleza, lakini changamoto ni nyingi sana, huku sidhani kama kuna swala ambalo linaenda kutimia kati ya haya ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea. Sasa wewe unaweza ukatuambia kwamba kati ya hizi plani unadhani ni ipi hasa plani ambayo inaenda kutekelezeka kati ya hizi ambazo nimekutajia? Tuambie kwenye comment section chini ya video hii hapa hivi. Lakini muhimu zaidi, usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kwamba umeuanza mwaka vyema kabisa huku ukiwa mzima wa afya tele. Yote kwa yote, tunakupenda sana, na episode ambayo inafuata itakuja muda si mrefu. So endelea kutufuatilia ukiwa na imani ya kwamba utajifunza mengi kupitia movie yetu ya Dunia, lakini pia sisi hatutokuacha kinyonge, tunakuandalia mambo mazuri sana ambayo muda si mrefu utaenda kuyapata.